Imagine umeingia library, unakutana na shelves ambavyo zimehold vitabu vya aina mbalimbali na vitabu hivyo vimepangwa vizuri kabisa kiasi ya kwamba ikiwa unahitaji kupata kitabu inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kukiona na kujua wapi kilipo. Je, hauhitaji kupanga information zako na kuziorganize katika mfumo kama wa library? Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed na katika lesson hii tutakwenda kuangalia juu ya swala zima la MySQL database, vipi tutaweza kutengeneza database yetu, namna gani tunaweza tukaselect aina ipi ya database ikiwa kama tuna database zaidi ya moja ambayo tunahitaji kuitumia kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, lakini pia namna gani tunaweza tukaset database yetu katika read-only mode pamoja na kudelete database yetu hiyo. Tukisema database tunaweza tukasema kwa mfano ni library. Library ambayo imehold vitabu vya aina mbalimbali. Tuna library za science, tuna library za math, tuna library za masomo mbalimbali. Hivyo hata database pia ziko za vitu mbalimbali ambayo utaitengeneza kulingana na mahitaji ambayo unahitaji kuweza kuitengenezea. Mara baada ya kuweza kufanya installation ya MySQL Workbench yako, utafungua, kwa upande wangu mimi nimefungua CLI ya Workbench. Unaweza ukafungua hiyo, lakini pia unaweza ukafungua ya GUI, Graphical User Interface, hakuna tatizo, kodi zote zipo sahihi, lakini mimi napendelea zaidi kuweza kutumia CLI, yani Command Line Interface. Na mara baada ya kuweza kuifungua MySQL Workbench CLI, utaikuta kwamba imefunguka kama hivi na itakudai password ambayo uliweza kufanyia configuration wakati wa installation. Hivyo utaingiza password yako, na baada ya kuweza kuingiza password yako, ikiwa password ni sahihi, itafunguka na itaonyesha kama hivyo. Hapo maana yake tayari tumeshafungua ama tumeshafanya connection vizuri katika database yetu. Sasa vipi tutaweza kujua database ambazo tayari zipo ama tutawezaje kuangalia database ambazo zimo ndani ya system yetu? Ili kuweza kuziona database, tunahitaji kuweza kuandika show databases. Kila baada ya kumaliza statement yako hakikisha unaweka semicolon, kwa sababu hiyo ndio inafahamika katika database, unless ikiwa utakuwa umechange kwamba hiyo ndio mwisho wa statement. Tutakapopiga enter atatuonesha database zetu zote ambazo zimo katika MySQL Workbench yetu kwa wakati huu. Ili tuweze kutengeneza database yetu custom, tunahitajika kuweza kuandika create, hiyo ni keyword. Lakini pia kitu ambacho tunahitaji kuweza kukicreate ni kitu gani? Tunahitaji kuweza kucreate database. Hivyo tutaandika database. Jina la hiyo database tutalita database gani hili ambalo tunahitaji kuweza kustore information zetu. Tujalie database letu hili tutalita users, tujalie. Kwa hiyo tutakapolita database letu users, tutaandika hapa users, na mara baada ya kuweza kuandika jina lake tutafunga na ile ile semicolon. Ukiangalia mimi nimeandika create database kwa kutumia herufi kubwa, lakini hakuna tatizo hata kama ikiwa utaandika kwa herufi ndogo, yote ni sawa tu. Utakapopiga enter imekuja query okay, kwa maana ya kwamba imekuwa successful, tumeweza kutengeneza database yetu. Tuangalie database kama imetengenezeka, show databases. Tayari ukienda kuangalia katika list ya database tunayo users hii hapa, imeshatengenezeka database yetu hii. Na hivyo ndio namna ambavyo tunaweza tukaona database ambazo zipo, lakini pia namna gani tunaweza tukatengeneza database zetu. Tuna database nyingi hapo ambazo tunaziona, lakini ambayo tunahitaji kuweza kuifanyia kazi ni users. Vipi tutaweza kuiselect na kuifanyia kazi database ya users? Hapo ndipo tunapokuja kutumia keyword ya use, then utaandika jina la ile database ambayo unahitaji kuweza kuitumia. Hapo itakuwa ni users. Database changed, kwa maana kwamba sasa hivi tunafanya kazi ndani ya database ya users. Ukiangalia hapa sasa hivi keyword yangu nimetumia herufi ndogo, lakini database yangu, jina la database nimetumia herufi kubwa, na hakuna error yoyote ambayo imetokezea, na tumekwenda moja kwa moja kumove katika database yetu. Hapa ndio kama ambavyo nimesema hapo awali, kwa maana kwamba haijalishi ikiwa kama utatumia herufi kubwa au herufi ndogo, as long as umeandika sahihi, basi command zetu zitafanya kazi vizuri. Baada ya kujua namna tunaweza tukatengeneza database, lakini vipi tunaweza tukaselect database ya kuweza kuwork nayo, Tuangalie namna gani sasa tutaweza tuka create read only mode. Read only mode ni mode ambayo inaifanya database yetu haiwezi kufanya kitu chochote isipokuwa kuweza kuiread tu ama kuweza kuisoma tu. Kama kuna data ndani yake tuna uwezo wa kuziona, lakini hatuwezi ku update wala kudelete kitu chochote, hata hiyo database yenyewe tutashindwa kuweza kuidelete. So ili kuweza kuweka katika read only mode tutaandika alter table, oh sorry, alter database. Jina la database yetu ni users, read only equal to 1. Hii ndiyo command ambayo itatukonvertia kutoka katika mode ambayo ipo ya kawaida ya default ambapo tunaweza tukafanya kila kitu kama ni CRUD operation, yani create, read, update and delete, kupeleka katika read only mode. Na imekuja 1 kwa sababu by default inakuwa ni 0, ndio ambayo inaweza ku update vitu. Tunapoiweka 1 maana yake tumeweka active. Tutakapopiga enter, query imekuwa okay, maana yake tayari database yetu ya users ipo katika read only mode. Tujifunze namna ya kuweza kudelete kwa kudelete table database yetu hii. Ili kuweza kudelete table tutaandika drop database users. Tutapiga enter, imekataa na imeleta error, imesema kwamba schema users is in read only mode, kwa maana ya kwamba database yetu ya users ipo katika read only mode. Hatuwezi kudelete wala hatuwezi kufanya kitu chochote isipokuwa kuweza kuiread na kuangalia data ambazo zimo ndani yake. Kurejesha katika mode ya kawaida tutaandika vile vile alter database users read only equal to 0. Tayari query imekuja okay, kwa maana ya kwamba tumesharejesha katika mode ya kawaida. Tuangalie database zetu ambazo tunazo. Show databases. Tumeona katika database yetu bado database ya users tunayo. Tuidelete sasa hivi database yetu ya users. Kwa hivyo tutamwambia drop database users, na tutakapopiga enter, okay, ime spelling error, ni drop drop database users. Drop database. Okay, ni drop database users. Kwa maana database letu tayari limeshakuwa deleted. Tukimwambia show databases, tupiga enter, tayari database yetu ya users tumesha delete. Kwa hivyo hivyo ndio namna ambavyo tutaweza ku create database yetu. Tuta select database ya kuwork nayo, tutaweka katika read mode only database yetu ama kuirejesha katika mode ya kawaida, na namna ambavyo tunaweza tuka delete database zetu. Mara baada ya kuweza kuyafahamu hayo, tujifunze na kitu cha mwisho katika lesson hii ambacho nayo ni kuweza ku clear screen. Kama ambapo hapa tumeona tuna code nyingi ambazo tumeziandika, command nyingi, tunahitaji kuweza ku clear screen yetu. Kwa upande wangu mimi natumia Windows, hivyo nitaandika system clear. Okay. Hii kwa ajili ya Linux. Kwa upande wa Windows itakuwa ni system cls. Tayari screen yetu tumeshaweza ku clear.